Shalom watu wa Mungu, nataka nikwambie hivi kwamba Mungu hajamuumba mwanadamu yeyote ateseke. Mungu hajamuumba mwanadamu yeyote apitie tatizo. Ndio maana yule kipofu aliyekuwa kipofu alisema nilikuwa kipofu tangu kuzaliwa, sio tangu kuumbwa. Kwa Mungu anapokuumba, anapokutuma, anapokuhitaji wewe hapa duniani, anakuwa amekukamilisha. Ila kwa sababu ya tamaa zetu au kwa sababu ya uharibifu wa wanadamu au kwa sababu ya jinsi sisi tunavyojiweka mbali na Mungu, tunatengeneza mazingira kwetu na mwingine pia kwa vizazi vyetu. Nataka nikwambie hivi kwamba wewe mama, baba, wewe ndo mlinzi na mtengenezaji uhusiano namba moja kati yako Mungu na watoto wako. Usipotengeneza misingi, usipoandaa misingi, kila wakati utakuja kulaumu, oh, Mungu hanipendi, watoto wangu wameharibika. Lakini je, umewafundisha nini kuhusu siri za ufalme wa mbinguni? Umewawekaje karibu na Mungu? Kwa sababu ukisoma maandiko matakatifu, kwa mfano Isaya 54 sura ya 13 anakuambia, na watoto wako nao watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Watu wengi sasa hivi vizazi vimeharibika, watoto wameharibika, watoto wamegeuka ni mambo yanayotisha, yanayosikitisha, na wanaiga vitendo vibovu kuliko kawaida. Lakini nataka nikuulize hivi, wewe watoto wako unawaandaa vipi? Hata kama hujapata watoto, lakini wewe kila mtoto unayekutana naye una mchango gani kwenye maisha yake? Unamshauri nini kwenye maisha yake? Na unagusa maisha yake kwa namna gani? Isifikie hatua ukaishi kama mnyama, isifikie hatua ukaishi wewe kama wewe. Kuumbwa kwako hapa duniani ndio maana wakaweka watu wengine. Una kipawa fulani, una ushauri fulani, unaona kosa fulani au tatizo fulani, usilifumbie macho. Una uwezo, sio mpaka umpige viboko mtoto, sio lazima umlazimishe, ila una uwezo wa kumtolea siri fulani, ukamwambia mtoto 1 2 3, ukiwa ni hivi utapata 1 2 3. Nataka nikwambie hivi, kizazi chetu ili kibadilike, watoto wetu ili wabadilike, maisha ya watoto wetu ili yawe salama, njia pekee ni kuwafundisha siri za ufalme wa mbinguni. Njia pekee ni kuwaweka karibu na Mungu. Njia pekee ni kuambia kwamba Mungu ndo kila kitu. Mtu akiwa na hofu na Mungu hawezi akatenda mabaya. Mtu akishakuwa na hofu na Mungu anaogopa kutenda jambo lolote ambalo litamfanya atengeneze uadui na Mungu. Unapotengeneza uadui na Mungu, kizazi chako chote umekiandaa kuwa adui kwa Mungu. Unapokuwa adui na Mungu, ina maana umejiondolea utukufu wa kimungu kuonekana kwenye maisha yako. Nataka leo tuanze kubadilika. Najua yawezekana ni ngumu sana kwamba kubadilika totally, lakini hicho hicho kidogo unapozidi kubadilika na Mungu anakutumia malaika wake. Ndio maana akakwambiaje, nitawatumia msaidizi. Akamwambiaje, ondoka. Wanafunzi wakamuuliza, tunaondokaje? Labda wanafunzi walihisi atawaachia pesa, alihisi atawaachia utajiri, atawaachia nyumba, lakini Mungu akamwambia, je, we nenda, mimi nitawapa nguvu. Nguvu si nyingine, ni nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu isiyoonekana. Kwa na mimi nataka nikwambie leo, ukianza kubadilika, kuanza kufundisha kizazi chako, kuanza kuwa ni mfano wa kuigwa kwenye jamii, basi nakupa uhakika maisha yako yote utachota baraka. Watu wengi wanahisi baraka zinachotwa tu kukesha kanisani. Watu wengi wanahisi baraka zinachotwa tu kila wakati kutoa sadaka nyingi. Wanahisi baraka zinachotwa tu kila wakati eti kutoa fungu la kumi kwa ukamilifu. Hapana, baraka kuna vyanzo vingi, na vile vingi ambavyo vinapuuzwa ndo hivyo hivyo unapata baraka. Ndio maana ukisoma Isaya 1 anakuambiaje, mimi nimechoshwa na sadaka zako, nimechoshwa na mafuta ya ng'ombe wako walionona, nimechoshwa na maombi mengi. Hata ukiomba maombi mengi nitageuza kisogo, sitokusikiliza, kwa sababu hujajitakasa, hujajisafisha. Kujitakasa na kujisafisha ni kuziacha njia mbaya na kuwa mfano wa kuigwa na kuwa mshauri kwa watu wasioweza. Lakini pia akasemaje, unawasaidiaje wajane? Unawasaidiaje watu wanaoonewa? Unawasaidiaje? Kuna watu wanaonewa na nguvu za giza. Kuna watu kila siku wanateswa, ni kazini, kwenye biashara, kwenye huduma. Wewe unatoa mchango gani kwa hao watu? Unawaelimisha kwa kiasi gani? Maisha yako yote unapofocus kwako, Mungu anafocus kwa wengine, anaondoka kwako. Lakini leo ukianza kufocus kusaidia watu wengine, kujitoa kwa ajili ya wengine, kuwafanya watu wengine wamjue Mungu, ndivyo na wewe utazidi kuchota baraka na kufanikiwa sana hapa duniani. Hiyo ndo siri pekee ya ufalme na ushindi wa kuchota baraka na kufanikiwa kirahisi hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana, lakini Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Anawawazia mema na anataka mfanikiwe, mfike mbali na kuwa nyota zinazong'ara hapa duniani. I love you. God bless you in Jesus mighty name. Amen. Shalom.